Hiyo hela ambayo anadaiwa. Mimi ninafikiri kama kwa mujibu wa sheria, na ninyi wanasheria na mimi naruhusiwa kutoa mapendekezo. Haya ni mapendekezo, sijaingilia mahakama. Kwa sababu watu wa mahakama saa nyingine wanapenda watu kuwasurubu kwenye mahakama. Lakini mimi haya kama kiongozi ninapendekeza hivyo, ningefurahi hivyo. Nimekuwa nikisikia watu wanashikwa na dhahabu, anakwenda anatubu, dhahabu inataifishwa, anaendelea anakwenda kuchimba nyingine. Nimesikia kwenye mahakama. Sasa katika hizi zingine nacho mtu anaweza akatubu akarudisha hiyo hela aliyoitakatisha, akarudisha hiyo hela ili tukaitumie kwa maendeleo ya wananchi maskini, ikasaidia watoto, ikalipie karo za watoto, ikajenge mahospitali, ikanunulie madawa ya watu wetu maskini na kadhalika, na yeye ajikomiti kwamba hatarudia. Lakini wasipofanya hivyo ndani ya siku 7, ninyi muendelee kuwabana kisawasawa, hata kama kesi itachukua miaka 20. Lakini nilifikiri mimi kama kiongozi nina wajibu wa kusamehe ili tulijenge taifa letu kwa pamoja. Wapo watu wanateseka, nafahamu, na mimi nisingependa dhamira yangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, hakuna anayependa kuona watu wanateseka, na mimi nisingependa kuona Watanzania wanateseka, na hasa wale ambao wako radhi kutubu na kujutia makosa yao. Sisi wote ni wadhambi. Ndugu zangu viongozi, nisingependa kuchukua muda huu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kushukuru Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, nawashukuru mlioteuliwa. Nimeteua pia mabalozi kwenye nchi mbalimbali. Tunasubiri proper documentation kutoka kwenye nchi hizo, baadaye nao tutawaapisha kwa ajili ya kufanya kazi. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kujitahidi sana kutimiza wajibu wetu katika maeneo yetu. Nimesema kwa dhati, viongozi wengi ndani ya serikali wanafanya kazi zao vizuri sana na ninawapongeza sana. Msikate tamaa wala msiwe na hofu, kwa sababu saa nyingine imeanza kuwa na hofu kwamba leo nani atatenguliwa. Mimi sitengui, ila mpaka ujitengue mwenyewe. Chapeni kazi, msiwe na wasiwasi, msitishane. Ukiona mpaka tunatengua, maana yake tumeshindwa kuvumilia. Ujue yani imeshindikana, tumevumilia we, imeshindikana. Unajikaza hivi, hamna, una send message kidogo, haiwezekani. Kule Ulanga palikuwa na machimbo kule ya ajabu ajabu tu, mpaka baadhi ya viongozi walikuwa wanahusika. Nikamtuma waziri wa madini, nenda ukayafunge. Ni kwa sababu watu tunashindwa kusimamia maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlioteuliwa, kafanyeni kazi. Maeneo yenu mkayajue, kila eneo lina challenge zake, lakini nina uhakika mtakwenda kuyafanya. Msiwe waoga, lakini mkajitahidi kwa nguvu zote kutatua matatizo ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Waheshimiwa viongozi wa dini, muendelee kutuombea, msichoke. Msichoke. Taifa letu ni taifa linalokwenda mbele, lakini kwenda mbele lazima pawe na challenge nyingi.
Lazima pawepo na watu ambao watajitahidi kwa mbinu zote kukwamisha. Nchi hii inakwenda mbele mno. Hata mimi nashangaa. Juzi tuliona ndege zimepungua, tunahitaji ndege nyingine. Nikauliza hela tunazo? Naambiwa zipo. Hata ungetaka kununua ndege 4 5 zipo. Nikasema basi mkasaini ndege 2 zipo. Sasa hivi tunataka tutangaze uwanja wa mpira wa Dodoma, kwa sababu tuliahidiwa hela zimechelewa chelewa. Huwezi ukasubiri ahadi tu kwa miaka 2. Nikauliza hela zipo? Naambiwa zipo. Na kweli hela zipo. Mradi wowote ambao tungetaka kuufanya sasa hivi tunaufanya. Ila ni lazima sasa twende kwenye priority, kwamba tunapeleka wapi, tunaacha wapi. Na ndio maana tunajitahidi sana kufanya ile miradi ambayo itastimulate uchumi wa nchi yetu. Ukijenga vituo vya afya 332, maana yake unajua watu wako watakuwa wana afya njema. Kwa hiyo watafanya kazi sana na watalipa kodi. Tunajitahidi, barabara tunazijenga, reli tunajenga, hivi vyote tunatumia kwa nguvu zetu. Na mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Na haya yote yamefanikiwa kutokana na juhudi za ninyi viongozi wetu wote, lakini pamoja na wananchi kuelewa, lakini pia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia amani, na kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa na kuliweka mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, nasema tena nawashukuru sana, asanteni sana, lakini narudia kusema kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu. Nakumbuka siku moja Chief Secretary atakumbuka, kwa tunahangaika namna ya kutengua na kuteua, nikawa nimemuita, namsema hapa hapa, tukakaa tukiwa wawili. Baadaye nikamwambia mimi kichwa kinaniuma, naomba nikalale kwanza. Nikaenda nikalala. Naye nilivyorudi nikamkuta naye amerudi ofisini, inawezekana yeye alienda kulala. Unajua kazi za watu ni ngumu, huwezi ukajua na mapepo kiasi gani. Au ana malaika kiasi gani. Ndio maana nawaambia kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini niwaombe sana viongozi, sana viongozi wenzangu, hebu tujitahidi kuyatatua matatizo yetu kabla ya viongozi wengine kufika kuyaona matatizo yetu. Kweli palihitajika waziri mkuu ndiye akayajue matatizo ya mkoa wa Morogoro? Kweli akaijue hiyo milango ambayo imewekwa haifunguki? Waziri mkuu atoke Dar es Salaam? Waziri mkuu atatembelea mikoa mingapi? Je, mkuu wa mkoa wa pale hakuona? Lasi hakuona? DC hakuona? Hata wale wanaoripoti tu. Yaani kiukweli tulitakiwa ule mkoa wa Morogoro tuutolee demo, kufukuza kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji huku. Unaanza na fresh, ndio lesson ingeingia vizuri. Tena unawafukuza siku hii.
Moja, unawataja majina, mkuu wa mkoa wa wapi, lasi, DC wa wilaya hii, dasi, katibu tarafa, mtendaji, wote unawafagia.